Asante,
Kwangu ni faraja kukutana nawe asubuhi hii na kuzungumza nawe, ikiwa ni dakika chache tu utasimama mbele ya wabunge zaidi ya 300 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba ridhaa yao ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko nane kama ilivyokuwa kwa wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda ni kwa nini Godfrey Malissa na si wagombea wengine nane? Kwa nini wakuamini wewe na siku ya leo waamue wewe kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si watu wengine?
asante. Wakati huu ni wakati wa kila mmoja kupewa nafasi ya kujieleza, na hatimaye hao waheshimiwa wabunge watapiga kura, wasema tunamwona fulani. Lakini kila mmoja naamini hivyo katika hawa nane ana falsafa yake ya kwa nini anaona nafasi ile ya uspika anaweza akavaa viatu vile. Mimi ninapoitazama ile nafasi ya spika, kwanza naiona kama ni nafasi ya muhimu mno kwa taifa hili. Tumefanya uchaguzi juzi, tumemaliza wa rais na wabunge na madiwani, ingawa sehemu chache bado. Lakini sasa tunapoingia katika kumchagua spika, tunaingia katika awamu ya mwisho ya uchaguzi. Na katika mihimili ya uongozi wa taifa lolote, nafasi ya spika ni nafasi ya muhimu sana. Kwa hiyo kunahitajika mtu mwenye umakini mkubwa ambaye kwa hali ya kisiasa ya Tanzania ilivyo sasa hivi, ile temperature ilivyo, unajua tumekuwa na uchaguzi wa kihistoria. Sasa uchaguzi huu wa kihistoria unahitaji pia kuwa na bunge la kihistoria, na maana yake inahitaji kuwa na spika wa kihistoria. Tuepuke mazoea ya kwenda tu kwa mazoea. Mwaka huu wananchi wanataka mabadiliko ya kweli kabisa, sio ahadi za mabadiliko, wanataka mabadiliko. Na spika ana nafasi nyeti sana katika jambo hili. Mimi nimejipima, nimeona nina mzigo wa kuhakikisha kwamba tunaweka hili bunge hapa katikati. Tuache mambo ya malumbano, tuache bunge la kisiasa liwe ni bunge la kazi, bunge la utendaji, bunge ambalo kwa kweli hata yule Mtanzania aliyoko kijijini kule atakapoangalia, atakaposikiliza, ataona kuna kitu kinachofanyika.
Labda Comrade Malissa, ni bunge gani la kazi na bunge lipi lina sura ipi ya kuwa bunge la kihistoria tofauti na mabunge mengine 9 yaliyopita? Mabunge 10 yaliyopita.
Kwanza tutaweka historia tutakapomchagua spika ambaye hatoki upande ule au upande ule, unanielewa na maana gani? Spika ambaye anasimama hapa katikati. Kwa mfano mimi, chama ambacho kimenileta hapa bungeni hakina mbunge. Kwa hiyo nikisimamishwa kuwa spika, hiyo peke yake ni historia. Sasa hiyo historia yenyewe haitoshi, lakini historia ya zaidi ni pale unapomweka spika atakayesimamia, haegemei upande huu wa chama au upande huu, hapigi debe la itikadi za chama chake au chama hiki, kwa sababu Tanzania tusipokuwa waangalifu, huu mfumo tunaoenda nao wa kung'ang'ania kuweka mbele itikadi za chama chako badala ya kuweka mbele maslahi ya Watanzania, tunafika mahali tunapasuka kama taifa. Kwa hiyo kuna historia inatengenezwa leo, na naamini Mungu ametupa fursa hiyo ya kusimama kuwaomba waheshimiwa wabunge kura zao ili wao washiriki katika historia hii. Tuwe na bunge ambalo sio kama lile la 10 ambalo tulikuwa tunaliona kwenye TV. Vijembe, watu wanakashifiana mle ndani, wanafika mahali wanataka hata kupigana, na wananchi huko nje walikuwa very disappointed. Kwa hiyo wanategemea bunge hili litakuwa tofauti. Sasa kama tutachukua wale waliotoka kwenye bunge, yani viongozi, au tumchukue spika aliyetoka huko nyuma, tuna hakika gani kwamba spika huyo safari atakuwa tofauti? Kwa sababu yeye ndo alikuwa mpiga filimbi huko nyuma, vijembe na mambo yale ya kuvurugana bungeni yakifanyika, yalikuwa yanafanyika chini ya usimamizi wake. Leo tumweke tena huyo huyo. Ndio maana naomba waheshimiwa wabunge tuweke maslahi ya Tanzania mbele. Wewe umetoka kwenye jimbo lako, wananchi wamekuchagua, wana matumaini makubwa safari hii. Na tukiingia hapa bungeni tukamweka spika Ambaye hatasimama huku wala hatasimama huku, akasimama hapa katikati. Mimi ninaamini tutaweka historia sio tu ya kubadilisha, lakini ya utendaji.
Hakika historia hiyo unayozungumzia inawezekana, lakini hoja yangu na hofu yangu kubwa.